Yo, it's BB_the Yusuf 23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani hiyo ni backup account yangu, official account yangu. Unaweza kunipata kama Isanofa_23 kote huko, unaweza kunipata kwa design hiyo. Sasa bwana, story nilokuwa nayo hapa mezani leo hii, kabla ya kuendelea, lakini unatakiwa usubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mjini hapa hapa, lakini pia utaweza kujipatia, kuna kipindi kipi ambacho tumekianzisha hapa kinaitwa The Comment Section, ambayo tutakuwa tuna deal na maswala mazima ya wasanii wanavyo comment kwenye wakiwa wanahojiwa. Sasa sisi tunaingia kwenye jamii na kuuliza kinachoendelea kwa upande wako wewe, hichi hapa hichi kimekaaje. Lakini pia ukiachana na hivyo, kuna interview, exclusive interview ambazo zitakuwa zinaruka hapa pamoja direct na wasanii. So kutakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinaendelea ndani ya TNC. Kusubscribe utaweza kujipatia direct faster kabisa kabla ya mtu mwingine yoyote. Sasa jambo ambalo nilokuwa nalo mezani ni jambo la Dogo Sajenti pamoja na Chino Wanaman. We know that Dogo Sajenti aliweza kutangaza hivi karibuni na kusema kwamba habari ndugu zangu, ningependa kuwajuza ndugu zangu kwamba kuanzia leo sipo Wanaman Gang. Lakini pia Chino akaandika ujumbe kwamba da, ukweli unaweza ukawa na roho nzuri lakini bado binadamu wakakufanyia roho mbaya. Da, siamini mdogo wangu kwa yote niliyokufanyia, umeamua kufanya kitu kama hiki. Ukweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana maudhi. Sasa bwana Dogo Sajenti baada ya kilichokuwa kikiendelea akaamua kuweka press, ambayo press hiyo ndani yake kulikuwa kuna utambulisho wa ngoma zake mbili ambazo atakuja nazo, lakini kukiwa kuna bonus track, yani kiufupi ni ngoma tatu ambazo atakuja nazo hivi karibuni. Lakini katika maongezi yake akawa anaongelea swala zima la yeye pamoja na Wanaman Gang. Cha mwanzoni aliweza kuongea na kusema kwamba kwa upande wake yeye alikuwa yuko Wanaman Gang lakini bila ya mikataba, yani alikuwa kama vile anaishi na bro na anamsaidia kitu kama hivi, yani maisha yao yalikuwa yakiendelea kwa design hiyo. Sasa kitu ambacho kilikuwa yeye kinamfanya kuto kupata zile baadhi ya stahiki zake kuweza kusaidia familia, kwa sababu Chino Kid alikuwa akimpa tu pesa za matumizi Dogo Sajenti basi. Kuhusu familia ya Dogo Sajenti sasa hapo ndo ugumu unapokuja. Sasa baada ya kuhojiwa Dogo Sajenti akasema kwamba mwanzoni nilitoka lakini nimeweza kurudi tena Wanaman Gang kwa sababu mimi ni binadamu, lakini pia brother Chino ni binadamu, so tumeamua kuyamaliza na kukaa chini, lakini kwa sasa hivi nimekuja kimkataba zaidi, yani kwamba najiunga na lebo kimkataba zaidi, kwamba kuna pasenti ya kila ngoma ya kwangu inayoingia ambayo itaweza kunifanya mimi niweze kufanikisha masuala mazima ya kifamilia, kuweza kusaidia familia yangu, lakini pia kuweza kunikuza kimuziki zaidi. Japokuwa Dogo alikuwa akionekana kama vile bado kuna uongeaji, alikuwa anahitaji mtu ambaye atakayeweza kumuongelea, yani kwamba mbele ya kamera amekuwa kama ana uoga fulani hivi. Let's listen to him kwanza, then you will know what I'm saying, and then we will come and back and finish.
Nakuja mbele yenu kuelezea kuhusu kilichonifanya nitoke Wanaman Gang. Mi binadamu na mabro Chino Wanaman binadamu. So ingawa alikuwa ananipa hela za mwezi za kutumia za kula, ila ilikuwa haiwezi kukidhi mahitaji ya familia yangu. Ndo ikanibidi mimi niweze kutoka Wanamani tuanze sasa kupanga mikakati ya kazi.
Sawa, umeanza kutuelezea kuhusiana na kutoka Wanaman Gang. Umesema issue ni mitaji. Hebu labda utuelezee vizuri. Tunafahamu ilichukuliwa na Chino, hatujui makubaliano yenu ya kazi yalikuwaje. Kwanza tuanzie hapo, makubaliano ya kazi yalikuwaje? Mlikuwa mnaishi vipi? Mlikuwa mnakaa kwake kama ambavyo tulikuwa tunaona ama ilikuwaje?
Tulikuwa tunakaa kwake tu kama blaza na tulikuwa tuna mikataba yote ya kazi, alikuwa anatusupport tu. Ila sasa nadhani tutakuwa na mikataba ya kazi rasmi, nafanya kazi Wanaman Gang.
So ulitoka Wanamani
Sasa hivi nimerudi tena Wanaman Gang. Kwa sababu wote ni binadamu, nakosea, blaza kaniweza kunisamehe. Nimerudi Wanaman Gang.
Ilikuwaje? Yaani kwa nini ilikuwaje mpaka waje mitandaoni kutuandikia kwamba mimi sipo tena hapa?
Yeah. Yaani kwamba mimi alikuwa fresh brother ananipa hela za chakula, za kula kila mwezi nini, ila zote zikakizi mahitaji ya nyumbani kwetu. Ya ananipa hela kukizi mahitaji yangu mimi, ila kwetu haiwezi ikakizi. So ikanibidi nitoke, imradi tufanye sasa kazi kweli.
Ya, kama ulivyoweza kumsikia, yeye nia na madhumuni ya kuweza kutoka ni kwamba alikuwa hahitaji tu pesa ya kula yeye na matumizi. Alichokuwa akiangalia zaidi ni familia yake yeye, lakini kama alikuwa ana kigugumizi fulani hivi akiulizwa maswali kwamba hivi hivi hivi, lakini we know he's still young, that's why bado hajakomaa, hajapata ule ukomavu ambao unahitajika kwa mwanamuziki yoyote ili kuweza kufanikisha kuongea na kuweza kueleweshana au kuelewesha umma. Lakini kwa upande wangu mimi nimeweza kumuelewa ni kwamba alikuwa anahitaji zaidi ya pesa za kwake yeye, yani kukabidhiwa, yani yeye alichokuwa anakitaka ni cha ziada. We know that endapo utakapokuwa unamsaini msanii lazima uwe una mikataba, unaingia naye contract kwamba bwana asilimia 60 itakuwa inaingia katika lebo, lakini asilimia 40 itakuwa inaingia kwako kwa ngoma yoyote, plus malazi, sehemu ya kuishi hivi na hivi, kila kitu, mavazi inakuwa juu ya lebo, kitu kama hivyo. Kuna contract ambayo inaingia, so ile asilimia 40 atakayoipata itaweza kumsaidia maisha yake yeye, lakini sio yeye tu, mpaka familia yake. Kwa upande wa baadhi ya lebo ndo zinakuwa zina hivyo. Sasa sijajua kwa upande wa Wanaman Gang wao mifumo yao imekaaje, lakini alichokuwa kikihitaji Dogo ni kama alitesti mitambo kwamba maybe nikifanya kitu hichi huenda ikawa ikaleta kile ambacho ninachokitaka. So that's why akaamua kuingia kwenye mitandao na kusema kwamba hayupo Wanaman Gang, kaamua kuondoka. Sijui umeelewa, ili mradi kuboost kuona vipi inakuwaje, ili mradi asigewe tu pesa za kula, pesa za kuvaa, nini, kuishi kwa bro. Yeye anachokihitaji ni zaidi ya, yani kwamba income yake ambayo inaingia kwa ngoma yoyote ambayo atakayoifanya as a label akabidhiwe yote, kitu ambacho ndo alichokuwa akikihitaji zaidi. Lakini pia Chino Wanaman kuandika ule ujumbe na mpaka sasa hivi hajaweza kuushusha is not good, kwa sababu he's a kid, anatakiwa mueleweshe, ni bwana mdogo. Japokuwa ameamaliza, wameamua kurudi na kukaa mezani, sasa itakuwa ni official na tutakuwa tunamsikia Dogo Sajenti mara kwa mara akitoa ngoma, kwa sababu hivi karibuni pia ametangaza kuweza kuja na ngoma 2 plus na bonus track 1. So ni ngoma 3 hivi karibuni anaweza kutoa. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.